Poa kabisa mwanafamilia wa KASI Media. Siku ya jana Diamond Platnumz ameamua kutoa kauli yake kuhusiana na yale yote ambayo mashabiki walikuwa wakilia juu yake kwamba watu wanataka ngoma, watu wanataka kusikia tena na yeye amerudi kwenye trendings mbalimbali za tovuti za kuuzia mitandao. Sasa Diamond siku ya jana basi katoa kauli ambazo nyingi au wengi wamefurahishwa tuseme kwa kauli ambazo ameweza kuzitoa sehemu moja au nyingine, na ameweza kuweka wazi bana kupitia ukurasa wake wa Insta story. Ameweza kuweka jumbe ambazo zimesomeka zikiwa na maana tofauti tofauti. Jumbe ya kwanza imesomeka kwa namna hii. Ameweza kuweka wazi kwamba mwezi wa saba ambao ni unaenda kuanza siku ya kesho ni mwezi ambao kazaliwa mama yake mzazi, Mama Dangote ameweza kuzaliwa mwezi huo. Kwa hiyo ameweka wazi kwamba anaenda kuachia mawe juu ya mawe, maana yake ni mwezi wake anaenda kufanya collab zote, kuachia collab zote za nje na za ndani. Sasa kwa wale wote ambao walikuwa wamesema yupo kimya muda mrefu, sasa hivi wanakutana na vyuma kama hivi, maana yake amesema kuanzia Julai hiyo basi tarehe 1 atakuwa akikaa katika trending zote za namba 1, maana yake kuanzia Julai mwaka 2023 mpaka Januari mwaka 2024, ambapo itapofika mwaka 2024 Januari ataenda kumpisha basi msanii wake. Maana ameweka wazi kwamba anaenda ndo siku ambao au tuseme ndo mwaka ambao basi anaenda kumtangaza yule msanii wake ambaye aliweza kuweka baadhi ya picha katika ukurasa wake wa Insta story kwamba amesha msainisha mkataba. Sasa hii ni good news kwa wale wote ambao walikuwa wanataka kusubiri kumjua huyo msanii mpya ni nani. Sasa Diamond Platnumz ameweka wazi kwamba ifikapo Januari 24 basi ndio Januari ambaye atakaenda kumtambulisha msanii wake, na baada ya hapo akasema pia atawaachia na wasanii wa Wasafi sasa waendelee kutoa ngoma zao. Na pia kuishia hapa akasema basi kwa wale ambao wanaweza kuheshimiana nao. So kama unajua ni msanii ambao unaheshimiana Diamond Platnumz, basi una fursa na wewe sasa hivi kuachia, atakuwa anakupisha hapo, achie ngoma katikati, mambo mengine yaendelee. Lakini kama uheshimiani naye basi sahau kupata chance hiyo ya kwamba kuachiwa nafasi ya kuweza kuachia ngoma, maana yake yani atakuwa ni akiachia back to back. Lakini pia kuishia hapo, jumbe ya pili pia ikasomeka kwa namna hii, maana yake akasema kipindi ambacho yupo katika movement zake za kutoka East Africa, maana yake alikuwa akitoka kipindi kile cha nyuma, watu alivyokuwa akitoka East Africa akienda kukutana na wasanii mbalimbali. Tukumbuke kwamba alitoka akaenda pia Uingereza, alikutana na Akon, akakutana na Wiz Khalifa, alikutana na watu wakubwa mbalimbali, watu maarufu duniani wakubwa katika muziki wa rap, muziki wa R&B, wako katika mataifa mengine. Akasema kipindi cha kati anatoka watu walimuona kama vile ni mjinga, wakawa wanamkashifu kwa maneno mabaya, lakini kumbe alikuwa anajua kitu gani anachokifanya. Lakini akasema sasa wasanii ambao wanaleta kushindanishwa naye sio level zake, maanake wanamdhalilisha yeye, level zake za kushindanishwa na wasanii ambao kawaandaa yeye haifai. Maanake akasema kwamba kipindi hicho alikuwa akijitupa, akijitoa nje, mwisho watu wanakuja kusanuka, anaanza kuleta tuzo ndani, tuzo zinaanza kuingia. Kipindi hicho ambacho watu walikuwa wakisoma tuzo katika masomo ya jiografia, maanake kipindi hicho tuzo za ugenini zilikuwa bado hazijafika, kwa watu walikuwa wanaziona kwenye jiografia, kusoma kwenye jiografia. So maneno kama hayo Diamond amekuwa akiyatumia. Na pia akasema wasanii wa ndani walikuwa wakisubiri matamasha yaandaliwe ili mradi wao wapate chochote kitu, maana matamasha ya kwenye maredio, maana festival mbalimbali ambazo zinaandaliwaga na hizi station zetu za redio, maana wasanii walikuwa wakikaa kusubiri hizo ili wapate michongo. Ile kwa sasa wanatoka, maana wanaonekana, muziki mzuri wanauimba, muziki wa Bongo Flava una penetrate katika masikio ya watu mbalimbali duniani kwa sasa. Kiswahili kimekuwa ni lugha nzuri ambayo watu wengi wanatamani kuisikia, wanatamani kusikia tone yetu ya Bongo Flava. Unajua Bongo Flava ina tone yake fulani ambayo ni nzuri, kama muziki ya R&B. R&B pia ina tone yake ambayo ukisikia melody zake ambazo zinapigwa kule ndani, basi una feel ule muziki wenyewe ambao unausikia kwenye moyo. Maana yake wanaimba ile ambayo reality, vitu ambavyo vinakuwa vinatokea katika jamii ambazo zinazotuzunguka. So Diamond Platnumz ameweka wazi kwamba yeye level zake sio za kushindanishwa na wasanii wadogo. Akasema basi waache kumshindanisha na kipindi ambacho yeye yuko busy kutoka nje, wengi walikuwa wakimsema, lakini yeye sasa hivi anaamua kurudi kuonyesha kwamba yeye ndo nani, yeye ndo Simba wa kila kitu. Na pia kuishia hapo basi akaendelea kuandika tena jumbe nyingine ambayo akasema kama mmekaa kwa kutulia hivyo hivyo basi muendelee kukaa kwa kutulia hivyo hivyo, wakati akiendelea kutega mabomu yake. Haya mabomu yake anataka kuendelea kuyatega ili akianza kuyafiatua basi hataki kusikia ushauri wowote kwa mtu yoyote.
Kama una ushauri wako basi upeleke Angaza, maana yake upeleke Angaza huko basi ukawashauri, maana yake ushauri yeye hautaki. Amesema watu muendelee kukaa kimya na kipindi na yeye ataendelea kuperform mpaka katika majukwaa makubwa. So tusubirie kuona vitu ambavyo Diamond Platnumz atakavyoenda kuvifanya. So tukumbuke kwamba hata mwaka huu ulipoenda kuanza aliachia hit song kama vile kama tatu hivi. Maana yake ya kwanza ilikuwa Zuena, nyingine akaachia ya Pita pia akaiachia, na nyingine akaachia ya My Baby. Sasa Diamond alianza vizuri na watu walitegemea mwendelezo utakuwa mzuri, lakini akaja akamute, maana yake akawa na deal na mambo yake ya media, akiweka media yake sawa. Sasa hivi kashamaliza mambo ya media, basi amerudi sasa kwenye muziki rasmi. Sasa hii ni Kasi Media, Kasi Update, tunaendelea kukupa updates zote kabisa ambazo Diamond Platnumz ataendelea kuziweka katika mtandao wake wa kijamii. Usisahau kusubscribe, kulike, kuonyesha comment yako, basi nasi tutapita nayo kibabe kabisa.